Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini unakula na ushawahi kujua ni kipi ambacho unapenda kukila kwa wakati ama ni muda gani ambao unapaswa kula chakula eh? Basi tunaambiwa kwamba watu wanataka kula kwa sababu wanataka kuishi, alisema mtunzi wa nyimbo maarufu Afrika Mashariki na Kati anaitwa Justin Kalikawe. Watu wanataka kula sababu wanataka kuishi. Hivyo tu basi. Sasa leo ningependa nikuambie jambo moja ambalo wataalamu wamekuwa wakishauri, muda upi ambao wewe kijana, ndugu yangu, rafiki na jamaa unapaswa kula. Hivyo kulingana na ratiba zako, kazi zako, namna ambavyo zilivyo, harakati za bongo, si unajua tena, basi wanasema kwamba muda mzuri wa kula chakula hasa kuanzia ile ratiba ya asubuhi, tukianza na kifungua kinywa. Kwako wewe kifungua kinywa huwa unatumia muda gani na huwa unapenda kula nini na nini? Hilo ni juu yako, lakini vipi kwenye muda je, na hilo likoje? Basi unaambiwa kwamba muda mzuri wa kupata kifungua kinywa, yani wanaita breakfast, ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 hivi, lakini isizidi mpaka saa 4 asubuhi. Ukishazidi hapo, we basi endelea na mishe nyingine hivi, na kama utakuwa ulishakosa breakfast, andika siku hiyo imepita, kwa sababu muda wa kufungua kinywa ambao ulikuwa ni mzuri zaidi, ambapo wataalamu wanasema utakuwa ni muda mzuri wa kuvimeng'enya kufanya kazi, utakuwa tayari ushapita. Sijui umenielewa. Na breakfast nzuri ni ile ambayo utakuwa umeipendelea wewe mwenyewe na uifurahie pia, usile ukiwa una stress, una mawazo. Chakula kitafanya kazi, kitageuka kitakuwa sumu. Umeipata hiyo? Chakula cha mchana sasa wengi wanaita lunch, iwe ni saa 6 mpaka saa 8 mchana hivi, lakini usipitilize mpaka saa 10. Ukifika mpaka saa 10 basi hiyo hatutaita lunch, itaitwaje vile? Itakuwa chakula cha jioni au hivyo tu basi. Lakini kuwa na mpangilio mzuri wa kula, kwa sababu kula ni jambo la msingi pia, kwa sababu chakula kitakupa wewe nguvu, sio unapepesuka pepesuka wakati unatembea, unajua vile. Chakula cha usiku sasa huwa wanaita dinner. Wanaambiwa muda mzuri wa kula dinner ni saa 12 mpaka saa 3 usiku, na isizidi sana mpaka saa 4 ya usiku. Tunajua namna ambavyo mishe zipo, kazi ambavyo zinakuwa, ratiba zinakuwa, lakini angalau kidogo tujitahidi kuweka muda mzuri wa kula chakula, chakula bora, chakula kizuri kwa watu wazuri. Ni hivyo tu, mimi nilikuwa nimepita nikasema ni share na wewe haya kuhusu muda wa wewe kupata chakula na ni muda gani ambao huwa unapenda kupata chakula cha asubuhi, mchana na jioni pia. Share na mimi na weka comment yako hapa, ni muda upi ambao utakushinda zaidi kupata chakula na kwa nini? Mambo ya wataalamu hayo. Mimi ni Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.